Siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ninaamini kwamba hali yako sio mbaya, unaweza na kuamka ukiwa tu bado unaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu na pia kumtegemea. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa ili akaweza na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hivyo basi nami ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Kristo Yesu. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, asubuhi ya neema, asubuhi ya baraka, ninakukaribisha ili tukaweze kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu tunapoanza siku hii ya leo, nikitumaini ya kwamba Mungu amekuinua, Mungu amekutia nguvu, Mungu amekuwezesha na Mungu amekuponya, Mungu amekutia nguvu ya kuona siku ya leo. Basi karibu ili tukaweze kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu tunapoanza siku hii ya leo na tukaweze kushuhudia nguvu zake. Basi na tuombe. Baba Mungu uliye juu zaidi, Mungu wetu unayetupenda, Mungu unayetujali, pokea sifa, pokea utukufu. Mungu unayetupigania kila siku na kila saa, wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe, Ebeneza. Mungu wa Israeli, twanyenyekea kwako na kuungama dhambi zetu Mfalme, ili Baba ukapate kutusamehe, ukaweze kutembea nasi tunapoanza siku hii ya leo. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi kulitenda jambo lolote, hatuwezi kufika mbali, hatuwezi kushinda katika kila hali bila wewe. Hivyo Mungu tunakuhitaji na tunakuita ili ukatembee nasi, kwa maana wewe ukitembea nasi tutaweza kushinda, tutaweza kutenda mambo ya ajabu, tutaweza kufikia malengo yetu siku ya leo. Katika jina la Kristo Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Wazo letu siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Zefania, nabii Zefania, na tutaweza kusoma mstari mlango huo wa 3 kuanzia mstari huo wa 15, na Mungu ataweza kutubariki. Bwana ameziondoa hukumu zako, ametupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, utaongopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa usiongope, ee Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushughulikia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na nabii Zefania kwa ajili ya wana wa Israeli, akisema ya kwamba Bwana Mungu ataweza kutembea na wana wa Yerusalemu. Akawaambia ya kwamba wasiongope, kwa maana Mungu yuko pamoja na wao. Akawatia nguvu, akanena maneno ya kuwatia nguvu na ya kuwapeleka mbali, ya kwamba wasilegee na mikono yao isilegee. Asubuhi ya leo Mungu anao ujumbe kwako wewe ambaye moyo wako umefunjika, moyo wako ambayo umefunjika siku ya leo. Nasema ya kwamba tuendelee na mbele, wala tusiongope, na mikono yetu isilegee. Wewe ambaye asubuhi ya leo umeamka moyo wako ukijaa machozi, ukijaa kilio, asubuhi ya leo Mungu anakutia nguvu, Mungu anatutia nguvu ili tusilegee, tuendelee na mbele kama jinsi alivyowatia nguvu wa Yerusalemu, akijua ya kwamba Walikuwa wamevunjika moyo, walikuwa wameumia katika hii safari. Kwa hivyo akawaambia wasiogope na mikono yao isilegee, waendelee na mbele, kwa maana Mungu ataenda kuwashughulikia, Mungu ataenda kuwatia nguvu. Hii neno linazungumza na hao wa Yerusalemu ili wajue kuna haja ya kuwa karibu na kutembea na Mungu, ili Mungu akaweze kuwatetea, ili Mungu akaweze kuwapigania. Kuna haja ya kila siku kuwa karibu na Mungu ili akaweze kukupigania yale ambayo ni magumu. Kwa hivyo Mungu alikuwa anazungumza na nabii Zefania ili akapate kuwatia nguvu hao wa Yerusalemu, ili wakaweze kujua ya kwamba ni vizuri kuwa kila wakati karibu na Mungu ili akaweze kuwatia nguvu. Asubuhi ya leo unapoamka, unapotembea, unapoanza kila shughuli ya siku ya leo, ni vizuri uelewe ya kwamba inakupaza kuwa karibu na Mungu kila wakati. Ni kwa nini? Ni kwa sababu atakuokoa na mkono wake. Wakati kutatokea hatari, Mungu atakuokoa, Mungu atakuinua, Mungu atakushika mkono kama jinsi alivyoahidi kwa hawa wa Yerusalemu. Kawaambia ya kwamba Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunaye shujaa ambaye ametuinua, tunaye shujaa ambaye anatupigania. Kwa hivyo tusiogope, mikono yetu isilegee, tuendelee na kufanya kazi, tuendelee na safari, kwa maana Mungu wa Israeli, Mungu ambaye alikuwa nao wa Yerusalemu, atatupigania, atatuinua, atatangulia katika maisha yetu, atatuokoa wakati tutazama katika safari hii. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Mungu akiwa karibu nawe, Mungu akitembea nawe, hakuna jambo ambalo litaweza kukushinda. Aliwaambia ya kwamba msiogope na msilegee, kwa maana Mungu yuko katikati yenu na atawaokoa na atawashughulikia na atawapa furaha kuu. Wewe ambaye umekosa matumaini asubuhi ya leo, jua ya kwamba ni vizuri uwe karibu na Mungu. Unapoamka usipeleke mawazo yako mbali na Mungu. Kuwa karibu na Mungu kila wakati, na ataweza kukuokoa wakati wa mateso, wakati utaenda kuzama katika hii safari. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni anakupenda, anatupenda, anatujali na anatutia nguvu asubuhi ya leo ya kwamba tusilegee, imani yetu isipungue, tuendelee na kumtumaini, tuendelee na kumpenda, tuendelee na kungojea ushindi wake, naye ataweza kutupigania na atashughulikia maisha yetu kama jinsi alivyoshughulikia hawa wana wa Israeli. Mungu atubariki sana tunapojiandaa kuwa karibu naye, tunapojiandaa kutembea naye ili tukaweze kufika mbali. Bwana atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu unayetujali, Mungu pasipokuwa na wewe, tunakuinua, tunasema asante. Mungu unatupenda, tunaomba ili ukapate kuwa karibu nasi, ukapate kutembea nasi, ukaweze kutangulia katika maisha yetu, ukaweze kutupigania, ukashughulikie maisha yetu kama jinsi ulivyoshughulikia wana hawa wa Yerusalemu. Baba wetu, tunakuhitaji katika maisha yetu siku ya leo, kwa maana bila wewe hatutaweza kufika mbali. Kwa hivyo Mungu, tushike mkono, tembea nasi katika kila hali, Tembea nasi katika kila wakati, ili Mungu tukaweze kushuhudia nguvu zako na uwezo wako. Tembea nasi ili tusilegee katika safari hii ya imani, tusilegee katika safari hii ambayo iko na magumu, safari iliyo na milima na mabonde. Mungu wetu, tushike mkono, tembea karibu nasi, kwa maana ukiwa nasi tutaweza kufika mbali. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Mungu akaweze kutembea nanyi kila wakati. Mungu wa neema awajalie katika maisha yenu. Amen.
Mungu atakutangulia. Hakika kabisa, mtazamaji wangu, ni vema ukaweze na kumpea tu Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Mwenyezi Mungu ukaweze na kumpea nafasi ili akaweze na kukutangulia katika kila hali, yani mahali popote pale, ikiwa ni maeneo ya kazi, ikiwa ni katika ile kazi yako ile ambayo unaifanya, ikiwa ni katika ndoa yako, ni katika familia yako, pia tu Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza ili akaweze na kukutangulia. Maana akiweza na kukutangulia hautakuwa na hofu katika maisha yako. Maana unajua kwamba niko na kiongozi ambaye hawezi akanifanya, yani hawezi akanifanya nikaanguka ama nikarudi nyuma. Hawezi akafanya mambo yangu yakaweza na kuisha tu vile ambavyo hata binadamu alikuwa amenipangia, vile ambavyo binadamu alikuwa anaona kwamba nitaweza na kuisha. Mwenyezi Mungu akikutangulia tu, akikutangulia, hakuna kile ambacho kinaweza na kukufanya kwamba ukaweze na kuangamia, kwamba ukaweze na kurudi nyuma, kwamba hata ukaweze kuwa sio yule ambaye ulikuwa unaonekana ukiwa kiongozi. Hapana. Maana Mwenyezi Mungu amekutangulia. Akikutangulia atakupigania hata vita zako zote. Atakupigania kutokana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo. Tumeona kwamba wakati ambapo Mungu ameweza na kututangulia, yaani hata shetani mwenyewe hana nafasi. Hata adui zako, zile vita ambazo wanajaribu kukupiga nazo, yale mambo ambayo wanajaribu kukupangia, yote yale, maana kuna Mungu ambaye amekutangulia. Kuna Mungu ambaye umeweza na kumpea nafasi ya kwanza. Hata wajaribu namna gani, mwishowe mtu anainua tu mikono na kusema kwamba hapa sitoboi. Maana kuna Mungu ambaye amekutangulia. Yaani imagine mtazamaji wangu, mtu ametumia mbinu zozote zile ili akaweze kupigana nawe. Na maana hata neno la Mwenyezi Mungu linatuambia kwamba vita zetu sio tu za mwili tu na damu, lakini kuna Yesu ndani yetu ambaye anatupigania. Ndio sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo akaweza na kutuambia kwamba Mungu mwenyewe akitutangulia, Mungu mwenyewe akikutangulia, ataweza na kukutetea, ataweza na kukupigania kutokana na adui zako. Wataweza na kunyamazishwa hata kama hawatakubali, lakini kilazima watanyamaza. Na wafike mahali waseme kwamba huyu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, hapa hatutoboi. Na mpaka waanze hata wao wenyewe kupigana wao kwa wao. Maana kuna Mungu ambaye amekutangulia. Si tuendelee tunakuamini huyo Mwenyezi Mungu, tuone kwamba yeye akitutangulia vita zetu ataweza na kupigana nazo. Maadui wetu maana ni wengi, wamekuzingira wengi. Kuna wengi ambao wanaumia, hawalali vizuri ni kwa sababu yako. Hawalali vizuri ni kwa sababu wamekuona ukiwa unafurahia. Hawalali vizuri kwa sababu wameona ukiwa na amani hata kwako. Na wengine hata unacheka na wao, unaona kwamba ni kama ni beshte zako, lakini wakipiga kona moja, huyo mtu anaweza na kutumia mali nyingi sana, vitu ambazo hata pesa nyingi sana, hata wanaweza na kusafiri wakaenda mbali sana, wakitafuta vile ambavyo wataweza na kukuangamiza, wakitafuta vile ambavyo wataweza na kukufanya usiongee tena. Lakini Mwenyezi Mungu naye ni nani? Maana uliweza na kumpea nafasi ili akaweza na kukutangulia. Watembee wapi? Wanapata kwamba huyo kuna mafuta iko juu yake, hapa hatuwezi tukafanya kazi. Hata ukiwa ni mganga wa aina gani, anafika tu anakwambia hapana, hilo jina ukilitaja tu hapa, hata wakuone wapi. Nasikia hata wengine wanatumia hata vioo, unaletwa hapa ni huyu, unaona tu ni wanakwambia kwamba picha yenyewe umeweza na kuleta, lakini hapa huyu hapana, huyu kuna kingine kinaongea kwa sababu yake.
Maana Mwenyezi Mungu ameweza na kukutangulia. Ni maombi yangu kwamba mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu akakutangulie katika kazi yako, mahali popote pale huwa unakaa, mahali popote pale yani kunaitanishwa na kitu chako, na kunaitanishwa na watoto wako, familia yako, ndoa yako. Mungu akakutangulie, Mungu akakupiganie vita zote. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao kwa siku ya leo wa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwa wale wote ambao mnaweza kuwa na sherehe kwa siku ya leo, maana ni siku ya Jumamosi, huwa ninawakumbusha kwamba mkaweze na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia, mnasema kwamba tumeweza na kuachwa na wapendwa wetu, tunawasindikisha kwa siku ya leo. Ni maombi yangu kwamba Mwenyezi Mungu akawafariji, Mwenyezi Mungu aendelee na kuwaongezea tu nguvu na akaweze na kuwapanguza machozi. Bye bye.